Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, matumaini yangu makubwa kwamba umeamka salama salimini. Karibu kuweza kufuatilia uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Kumbuka kwamba uchambuzi wa habari zetu unajumuishwa na habari muhimu leo hii, ukurasa wa habari wa michezo pamoja na ukurasa wa habari za kimataifa na zile za kimataifa, lakini vile vile ripoti za waandishi wetu wa habari toka kona mbalimbali. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa naye Jean Makelele Ekala Jaden kwenye dawati la mitambo. Nasema msikilizaji, karibu tuambatane kwa pamoja mwa mwisho. Kabla ya uchambuzi kwa kina wa habari zetu, hebu fateni habari muhimu za asubuhi ya leo ambao zinaletwa naye mwenzetu Safari Ali Masidilu.
Asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi kwa kuweza kunipa fursa hii asubuhi kuwaletea tena wasikilizaji wetu habari muhimu. Na kama ilivyo ada na desturi yetu ya kila siku katika habari muhimu waga tunaanza na katika mji wa Baraka na taarifa isemazo kuwa raia wa mji wa Baraka wamesema pia kushukuru msaada wa jenereta uliotolewa naye Profesa Néhémie Mwilanya Wilondja kwenye Redio Kivu. Upande mwingine, Bwana Masi Ebengu, mratibu wa shirika la maendeleo CNPD, ameonyesha kuwa msaada huo si wa Redio Kivu pekee bali ni wa raia wa Fizi na Baraka ambao wananufaika na huduma za Redio Kivu. Vile vile habari yetu tajielekeza katika mji jirani wa Uvira. Bwana Alex Gisaro amekuwa tangu sasa mmoja kati ya wabunge wa taifa wachaguliwa wa Uvira. Hivyo ni baada ya kutangazwa nayo korti kuu ya kikatiba ambayo imemuondoa Profesa Kamanda Delphin. Matangazo hayo yamezusha hali ya taharuki na mbumbuwazi kwa raia wa mji huo wa Uvira. Tukiachana na habari za huko Uvira, tujielekeze huko Minova tarafani Kalehe. Meli moja ya kibiashara inayoitwa kwa jina la Baraka ambayo ilikuwa inapeleka toni za dawa ambao ni msaada wa serikali ya DRC imehegesha kwa shida kwenye kifuko cha mtaa wa Minova. Hivyo ni baada ya kupigwa bomu tatu na waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Meli Baraka imeripotiwa kusambuka sehemu muhimu na itakuwa vigumu kufanya tena kazi, zimesema duru zetu za mali. Tumalizie habari muhimu na huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Korti kuu ya kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa uamuzi wake siku ya pili ya wiki tunayo kuhusu kesi mbalimbali za kupinga matokeo ya uchaguzi wa wabunge wa kitaifa uliofanyika tariki 20 Disemba 2023 nchini humu, ambako wabunge 49 ndio wamebadilishwa. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Nikodem Kashindi.
Asante Safari Alimasi. Na sasa tuingie kwa kina katika uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, tukianzia katika mji wa Baraka ni kwamba muungano wa mashirika ya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo SIATE kwa ufupi katika Kifaransa umeitisha Ijumaa na Jumamosi ya wiki tunayo siku mbili bila usafiri katika mji wa Baraka na tarafa ya Fizi ili kuomba kuondolewa kituo cha askari polisi wa barabarani ambacho kimewekwa ndani ya manispaa ya Katanga katika mji wa Baraka. Katika mazungumzo na redio ya kijamii Kivu, mwakilishi wa muungano huo Bwana Rashidi Juma Francisco ametaja kushangazwa kuona kituo hicho cha Askari polisi wa usalama wa barabarani kimerejeshwa wakati ambapo kilikuwa tayari kimeshaondolewa. Huyu ameongeza kuwa kituo hicho kimewekwa ili kuanzisha unyanyasaji dhidi ya wachukuzi, na hivyo ameomba wanamemba wao kuheshimu mpango huo wa siku 2 bila usafiri wowote kama alivyoeleza.
Ndiyo, nilipenda kuonesha kwa siku ya leo kwamba tuliweza kufanya kibarua na hicho kibarua kilikwenda kusema kwamba baada ya kuona matakwa yetu au kwa vile ambavyo sisi huwa tunalalamika mara kwa mara viheshimishi, tulikwenda kukamata azimio ya kuweza kufanya 2 jours sans circulation à partir ya siku ya tano mpaka siku ya sita, na hiyo ni kulingana na sisi tuliweza kuandika mabarua na mabarua ili kuomba tracasserie ya PCR iweze kumalizika ndani ya tarafa la Fizi. PCR iweze kujiconformer kama vile PCR ya Uvira, PCR ya Mwenga, PCR ya Bukavu. Lakini malalamiko yetu yote ambayo tuliweza kuifanya haijapata nafasi na ilifikia mpaka hatua ya kuweza kudécréter ma mouvement citoyen. Nafikiria watu wote waliona malengo zaidi ya hiyo ville morte ni kuweza kukataza ile poste, ni kukatala ile poste ya pale Katanga isikuwe, tunakatala ile poste ya Katanga isikuwe, mais aussi tunakatala utozaji wa pesa ama contrôle kwenye hii yote maposte yenye iko marond-point ama macarrefour. Tunakatala ile utozaji wa pesa ama kufunga watu muima rond-point yenye iko hapa mu centre ville. Ndo kwa maana sisi tuna décréter ile siku 2 bila kazi hapa mjini Baraka na tarafa la Fizi. Sisi hatutofumbia macho na nafikiria kila mtu kwa gisi anajua souci yenye tuko nayo juu ya tracasserie ya PCR mtarafa la Fizi na mji wa Baraka. Nafikiria hakuna mtu ambaye ataweza kajipermettre kuingia mubarabara. Nafikiria hata population yenyewe inappuyer hii mawazo yetu na hakutakuwa vitu ambavyo vitakuwa tofauti, nategemea vile, ndugu mtangazaji.
Tusalie bado katika mji wa Baraka na ukurasa wa habari za furaha ni kwamba raia wa mji wa Baraka wamesema pia kushukuru msaada wa jenereta uliotolewa naye Profesa Néhémie Mwilanya Wilondja kwenye redio ya kijamii Kivu. Upande mwingine, Bwana Masi Ebengo, mratibu wa shirika la maendeleo la CNPD linalounga mkono Profesa Néhémie Mwilanya, amesema kuonyesha kuwa msaada huo sio wa redio ya kijamii Kivu pekee, lakini pia kwa raia wote wa Fizi na mji wa Baraka ambao wanafaidika na huduma za redio ya kijamii Kivu siku baada ya siku. Ripoti ya mwenzetu Omari Makelele Ozile yaangazia zaidi hapa studioni.
Katika mahojiano na Radio Kivu, Masi Ebengo amesema kuwa Profesa Néhémie Mwilanya ni mtu wa maendeleo na ambaye anasapoti kwa kiwango kikubwa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla.
Radio Communautaire SK ni kama radio zingine, ni chombo ambacho kinasaidia watu, kinasaidia raia kwa kuwapasha habari mbalimbali za nchi, habari za biashara, za vilio, za kupoteza, habari mbalimbali tu. Zaidi sana habari za nchi. Raia itaweza kujua kama viongozi wa nchi wanaongoza nchi vizuri wala vibaya ni kupitia zile habari, kwa kuwa kama raia ni lazima ya information. Radio ilikuwa na magumu ya grupe yabo, ilikuwa itumiki tena, ilikuwa ishakufa, bakuwa tena banaemetre kama kawaida, kwa sababu ya udhaifu ya ile vyombo ambavyo walikuwa wanatumia, na njoo akapeleka malalamiko kwa Prof Néhémie Mwilanya. Hakuweza kusita, aliona kama hapana, gisi hii redio haiko naweza kupeleka habari, maanake raia haipati tena habari. Habari ni kama vile chakula ya kila siku ambacho kila mtu anapaswa kuwa anapata. Kwa kuweza kusaidia ile raia, basi yeye akatoa tena hii group akapatia Radio Communautaire Kivu kwa kuweza kutoa habari kwa raia, kwani huu msaada ambao Prof Néhémie Mwilanya anatoa si msaada wa Radio Communautaire, Kivu ni msaada wa raia. Raia njo inabénéficier huu msaada pale intermédiaire ya Radio Communautaire Kivu.
Na kwa upande wa raia ambao wanafaidika na huduma za kila siku za kituo hicho cha matangazo, wameomba Profesa Néhémie Mwilanya kuendelea na moyo wa upendo, huku wakitaja pia kushukuru vya kutosha. Wamoja kati ya raia hao wamezungumza nasi.
Alitusaidia na générateur ya kuwasha ku Radio Kivu. Antuka ni jambo la kupendeza sana na la kupongeza sana ile kabisa. Parmi ma déclarations za raia wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka kwa upekee, hususan ni Radio Kivu kwa upekee, mimi napendekeza sana kwa Mheshimiwa Néhémie Mwilanya Wilondja asiishie kutusaidia na jenereta pekee, kutengeneza bwawa la umeme aiza barrage.
Sisi kama wasikilizaji wa Radio Kivu tunazidi sana kumshukuru Baba Néhémie Mwilanya kwa kutupatia generator katika redio yetu ya kijamii Kivu, kwa kuwa tulikuwa tushakuwa na mapungufu sana katika redio yetu kukosa generator, tulikuwa tukihangaika sana, lakini Mungu Néhémie Mwilanya kwa kutuwezesha kutupatia generator ambayo ni mpya tena ni safi sana, ni bomba. Mungu azidi kumbariki katika kazi anayotenda, kwa kuwa sio kila mwanadamu anayekuwa anaamua kujitolea katika maisha yake kumsaidia binadamu au kusaidia kazi fulani. Asante sana Baba Néhémie Mwilanya, Mungu azidi kubariki katika moyo wako safi, na tunazidi sana kuombea kwa Mungu ili akuzidishie na kunyoshia katika mkono wako. Leo kama tumepata generator, redio yetu itasonga mbele, itazidi kutupatia habari fulani fulani, kwa kuwa tumeshapata chombo kipya na ambacho ni njema.
Kwanza nashukuru sana mzaliwa huku kwetu, mtoto huku kwetu Fizi kutuletea msaada generateur. Tunafurahi sana, inatusaidia kwa hali ya mawasiliano kabisa, kujua taarifa za habari. Tulikuwa tunahangaika sana juu ya taarifa za habari ku Radio Kivu. Naweza nikamwambia Mungu amzidishie kwanza siku za kuishi na aendelee na roho kama hii ya kukumbuka kwao, azidi tena kutuma msaada zidi ya hizo na pepa alitoka hizo paongezeke zingine maradufu. Mimi naweza nikasema kama ye ni baba wa maendeleo, anapaswa tu alete msaada kwa redio zote juu ni redio za kwao, mzaliwa wa kwao na anakumbuka kwao. Ameonyesha ujasiri au uzalendo wa mtoto wa kwao kabisa.
Yaani tunashukuru sana sio wakaaji wa Baraka kusikia ex honorable Néhémie amedoter Radio Kivu générateur. Yaani Radio Kivu tuko tushangaika, na unajua Radio Kivu ndo radio yenye tuko naona, ndo radio ya kabambisha kwa tu radio yetu nasikiliake kwa mahabari. Sasa hii masiku ilikuwa inahangaika na générateur, yani mkura ilikuwa inasumbua sana. Sasa kusikia se ex wetu honorable Néhémie ana doter ile radio générateur, yani tunafurahi sana. Kumbe bale watoto yetu kabisa bangali wanatukumbuka, na ndo furaha yetu kusikia watoto wetu bako huko na bangali wanatukumbuka. Ilo te matatizo yenye communauté yetu itakuwa nayo, bangali tunatukumbuka kutupatia misaada. Yani tunashukuru sana tena sana, na Mungu ambariki. Mie naweza penda msaada usiishie hapo, uendelee, uendelee, hata wengine vingine vikundi mbalimbali vikikuwa na tatizo fulani, wako wanazidi kutusaidia.
Tunasema asante sana Dr. Professeur Néhémie Mwilanya. Sisi kama vile wakaaji watoto wa Fizi tunashukuru sana kwa msaada wake wa jenereta, maana ni muda mrefu sana tunahangaika na swala la umeme kwenye RCK yetu. Hilo ni swala ambalo tunalipongeza na tuna Mungu endelee kumubariki na endelee kufanya vitendo kama na hivyo, maana ni vitendo ambavyo sisi raia tunahitaji yeye kutufanyia.
Naye Jonasi Seba Mkabela, mratibu wa shirika la wapasha habari tarafani Fizi na muji wa Baraka, hakubaki kimya juu ya msaada huo.
Ni furaha kubwa sana kwa niaba ya muungano wa waandishi wa habari katika tarafa la Fizi, REJEFI kwa kifupi, acha ni shukuru sana Profesa Dr. Néhémie Mwilanya Wilondja ambaye alisikia kilio cha redio ya kijamii Kivu ambayo inajumuisha waandishi wa habari wengi katika tarafa la Fizi kama hapa Baraka, kwa kuwapa jenereta, sababu umeme ilikuwa kero kubwa kwao. Ni redio ambayo inakuwa na watu wengi ambao wanaisikiliza redio ya kijamii Kivu RCK hapa Baraka, na kukosa jenereta ilikuwa taabu sana. Na wakati tulipata habari kwamba Néhémie Mwilanya Wilondja profesa amejibu kwa ombi lao, Mimi mwenyewe nimejawa na furaha kubwa kubwa sana, na acha nishukuru Profesa Néhémie Mwilanya, nimpe heko, nimpe hongera sana kwa kazi ambayo ameifanya kwa mawazo hayo, kwa sababu amejibu kwa TikTok. Nimeuliza uongozi wa Radio Kivu, imekuwaje, imechukua muda gani ombi hilo liende kwake na ajibu? Akasema kwamba tumesema tu kidogo na akajibu. Basi nishukuru profesa, nishukuru sana na tafadhali sana, angeendelea kufanya hivyo hata kwa redio zingine.
Mwishowe, Bwana Masi Ebengo amesema kuwa msaada kama huo kwenye redio sio wa kwanza, na hiyo ni alama tosha inayoonyesha upendo wa mtoto huyo wa Fizi Néhémie Mwilanya kwa ndugu zake, kama alivyorejea mara tena.
Ninaweza kukumbusha kama hii grupe kwa hii radio inaweza kuwa ni ya pili. Kuna ingine yenye aliwahi kusaidia hii radio na hii tena ni ingine amesaidia radio kwa kuweza kusaidia radio iweze kutumika kazi yake vizuri kama ipasavyo. Na amefanya hivi ni kwa sababu yeye kwanza ni mtu mwenye yuko na roho mzuri na yuko na mawazo tu ya kuweza kusaidia watu. Ikiwa kama mtu yuko mshida, basi yule anahitaji kupata msaada na yuko tayari kuweza kufanya msaada kulingana na uwezo na hali yenye anakutaniwa iko nayo kwa ile wakati fulani. Na tutaweza kuonesha watu kama Profesa Néhémie Mwilanya kama anafanya hivi vyote si kwa sababu ya kujipanga muuchaguzi ujayo kufuatana jinsi watu wanavyowazia. Hata ikiwa kama anaweza kuwa na lazima ya raia, kwani raia ndio souverain primaire, lakini anatenda kazi ya kuweza kusaidia raia wakati wote ule. Tunaweza kamata mfano kwa uchaguzi ambao umepita. Alisema mapema kama yeye hatakuja kabisa kufanya uchaguzi, hatachaguliwa na kufika kabisa, lakini aliendelea kutengeneza na kuwa anasaidia watu. Mfano, wakati mafuriko ilitokea hapa, wagombea wengi hatukuona hata umoja mwenye alionekana kuja kabisa kusaidia, kuja kupatia raia pole, wale waanga wenye walipata ile matatizo ya manyumba kubomoka, vitu kupotea, na wengine walipoteza watu ndani ya familia zao. Lakini yeye alikuja tena akaleta msaada, akasaidia wale watu ambao walipata zile shida ya mafuriko, na alikuwa anajua kama hatakuwa mgombea.
Tuelekee katika mji jirani wa huko Uvira. Ni kwamba Bwana Alexis Gisaro amekuwa tangu sasa mmoja kati ya wabunge wa taifa wachaguliwa wa mji wa Uvira. Hivyo ni baada ya kutangazwa kwake nayo korti kuu ya kikatiba ambayo imemwondoa Profesa Delphin Kamanda. Matangazo hayo ya ghafla ya korti kuu ya kikatiba yamezusha hali ya taharuki pamoja na bombowazi kwa baadhi ya wananchi wengi wa mji huo jirani wa Uvira. Uthibitisho ni wake mwanasheria Chako Changu Bonane ambaye ni mkuu kiongozi wa vijana katika mji huo wa Uvira. Huyu ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya namna sheria ya nchi inavyosema juu ya matangazo kama na hayo yanapotolewa na korti kuu ya kikatiba.
Na jinsi sheria inasema kwamba madécisions za Cour constitutionnelle hazikuwaki na recours. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, zinakuwaka opposable erga omnes, maana yake ziko opposable kwa watu wote bila exception. Na Cour constitutionnelle ku mambo ya élection, hiyo ndio inakuwaka ya mwisho kutangaza définitivement badéputés benye balipita. Na jana usiku kabisa wa saa 2 saa 1 tumeshituka sote kusikia kijana mwenzetu ambaye alikuwa voté watatu mnamo circonscription électorale ya Uvira, ndugu yetu Professeur Dr. Delphin Kamanda ambaye alikuwa invalidé par la Cour constitutionnelle au profit ya kigogo cha UDPS ambaye ni Mheshimiwa Alexis Gisaro Muvunyi. Na hilo jambo kabisa limeshtukiza wamoja na halikushtukiza wengine, lakini wengine wamebakia na hamu sana ya kujua ni jambo gani limetokea, sheria inasema namna gani. Lakini kuambia kwamba kwa vijana wa Uvira wengi wameshituka na walitegemea kuelewa mingi. Hii ilikuwa kazi ya mchana mzima ambayo Nimeshinda ndani, niko naenda na pitapita kwenye watu wakinisimamisha kuexpliquer gisi sheria inasema. Ni kweli kwamba wamoja wamesikia na wengine hawakusikia, sababu kila inadépendre na mtu, inadépendre na position ya mtu, pia na maintérêts ambazo mtu alikuwa nazo.
Ndio, lakini wewe kama vile kiongozi wa vijana katika mji wa Uvira, kulingana na ukweli wa mambo, ni kweli kwamba arrêt za cour ziko inattaquable, lakini je, waziri Alexis Gisaro kweli kweli alichaguliwa kwa wingi katika mji wa Uvira ili kuwepo matokeo kama na haya au namna gani?
Ni kwa vile mtangazaji kwamba kiukweli kabisa kama vile tumesema arrêt ya cour constitutionnelle inakuwaka inattaquable na watu wote walichaguliwa, watu wote walichaguliwa, na sisi kwetu tuliachia instance ambayo iko habilitée. Instance ambayo iko habilitée ilikuwa cour constitutionnelle. Hiyo ndio ilikuwa na kazi kubwa ya kuprononcer ma résultat définitif ya uchaguzi.
Mwishowe kiongozi huyo ameomba raia kukubali matokeo na hivyo kufikiri zaidi juu ya amani na maendeleo ya kudumu ya mji huo wa Uvira, kama alivyorejea tena mwanasheria Chako Changu Bonane, mkuu kiongozi wa vijana mjini humo.
Ndiyo maana devoir natubakilia ni kuambia watu kwamba tuitike matokeo ya uchaguzi na tujenge kale ka amani kadogo ambako tulikuwa nako, huku tukijua ya kwamba uchaguzi isikuwe ndio chanzo ya kutuletea madivision katikati yetu, lakini tuambie kwamba tuitike matokeo juu kila mtu alijua, haiko tu kwa Delphin Kamanda, lakini pia hivi leo Bukavu tuko dossier pia ku cour d'appel ya wadéputés wengine wawili wa province, bwana Bobashi Tanganyika iko na samba contre bwana Gazi Kapita, na wote wawili ni watu wenye wako parti politique ya DZTDC ambayo ni de groupement composant ya UDPS, donc ni UDPS Mosaïque. Ndio maana ni kuambia watu kwamba tuitike matokeo na tumsaidie Kamanda kama vile kijana mwenzetu afanye tena kazi, tuone kwamba 2028 anaweza tena kuchaguliwa. Mais kucritiquer saa hizi arrêt ya cour constitutionnelle kama vile mwanasheria na kiongozi wa vijana iruhusiwi, lakini tunaitika na kujikurubia kwa ile madécision.
Na sasa nampa nafasi mwenzangu Omari Makelele Ozili kwa kutupa ukurasa wa habari za michezo na burudani.
Asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi. Leo asubuhi katika habari za michezo, tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba kalendari ya michuano ya Intercity katika mji wa Baraka na sehemu zingine za tarafa la Fizi tayari imetolewa jioni ya siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako michuano hii itaanza kutimua vumbi pote tarafani Fizi ifikapo tariki 17 Machi 2024 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Katika mji wa Baraka, mechi za ufunguzi ni kwamba timu ya FC NIA kutoka katika sekta ya Tanganyika majira saa 7 kamili watapipitana vikali dhidi ya ES Muungano ya Mwandiga, huku majira saa 9 kamili timu ya OC Masanze Chinjaua watapepetana vikali dhidi ya Nouvelle Generation kutoka katika kisanga cha Ubwari Pamisha. Lakini katika michuano ya UEFA Champions League huko katika bara la Ulaya ambayo iliweza kutimua vumbi usiku wa kucha leo ni kwamba timu Atletico Madrid hapo nchini Uhispania katika uwanja wake wa nyumbani wa Wanda Metropolitano waliweza kuwatandika timu ya Inter Milan huko nchini Italia mabao 2-1, matokeo ambayo iliweza kusababisha timu zote mbili kwenda katika mikwaju ya manati, na hivyo timu ya Atletico Madrid kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-3 katika mikwaju ya manati. Borussia Dortmund hapo nchini Ujerumani hawakuwa na usumbufu zaidi kuweza kuwashinda timu ya PSV Eindhoven hapo nchini Uholanzi mabao 2-0. Ni kwamba sasa timu 8 zimejikatia tiketi ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Timu hizo ni pamoja na FC Barcelona hapo nchini Uhispania, Arsenal hapo nchini Uingereza, Bayern Munich hapo nchini Ujerumani, Paris Saint-Germain hapo nchini Ufaransa, Manchester City hapo nchini Uingereza, Real Madrid hapo nchini Uhispania, Atletico Madrid ya Uhispania pamoja na Borussia Dortmund hapo nchini Ujerumani. Tumalizie na hizi habari mbili za usajili ni kwamba Manchester United hapo nchini Uingereza wanataka paundi milioni 43 kuweza kuuza mshambuliaji wa Uingereza Mason Greenwood ambaye yuko Getafe nchini Uhispania kwa mkopo. Klabu ya Saudi Arabia ambayo haikutajwa jina inaonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Na mwishowe Chelsea the Blues huenda wakauza wachezaji wao nyota kadhaa msimu huu akiwemo mshambuliaji machachari kutoka Uingereza Raheem Sterling. Sina la ziada katika habari za michezo asubuhi ya leo.
Asante sana Omar Makelele Ozile kwa kushuka bila shaka na Katika uchambuzi wa ukurasa wa habari za michezo, msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi sasa, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu kikutangazia kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizi One Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika ukurasa wa habari za kitaifa ni kwamba huko Kinshasa, korti kuu ya kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa uamuzi wake siku ya pili ya wiki tunayo kuhusu kesi mbalimbali za kupinga matokeo ya uchaguzi wa wabunge wa kitaifa uliofanyika tariki 20 Disemba mwaka 2023 nchini humo, ambako wabunge 49 pekee ndio wamerudishwa kazini. Mengi zaidi ni katika ripoti aliyotuandalia mwenzetu Baomesa Francois hapa studioni.
Korti Kuu ya Kikatiba ilitangaza wabunge wa kitaifa 490 waliochaguliwa kwa uhakika na hivyo kusababisha kubadilishwa kwa wengine 49 ambao bado wanashiriki vikao vya bunge. Hivyo ni katika kesi zipatazo 50 ambazo zilizotangazwa kuwa zinakubalika na zenye msingi mzuri. Katika uamuzi wake uliotolewa katika kikao cha hadharani siku ya Jumanne, Korti Kuu ilizingatia kesi 21 za wale waliojiondoa na hivyo kutangaza kuwa kesi 525 hazikukubalika. Wakati huo kesi nyingine 400 zilitajwa kukubalika ila ambazo hazikuwa na msingi. Wajumbe wawili wa ofisi ya muda ya bunge la kitaifa mkiwemo mwenye miaka mingi Matembo na Bahati Fils walijikuta kura zao kufutwa na hivyo kupewa kwa wabunge wapya ambao wataanza kushiriki kwenye vikao vya bunge hilo. Miongoni mwa wabunge waliotangazwa kuchaguliwa kwa uhakika hasa upande wa Kivu Kusini ni pamoja na Alexis Gisaro wa UDPS Tshisekedi ambaye amemgomboa Delphin Kamanda wa UDPS pia katika eneo la Uvira, huku Emedi kutoka Ensemble pour la République yake Moise Katumbi Chapwe amechukua nafasi ya Pascal Tutu Salumu katika eneo la Kabare. Viongozi wengine waliochaguliwa ni pamoja na waziri wa zamani wa mambo ya ndani nchini DRC Gilbert Kankonde, waziri mkuu wa zamani Samy Badibanga, waziri wa zamani wa mazingira nchini Claude Nyamugabo na Zem Kazembe wa Lubumbashi na Kindundu de Bulungu akichukua nafasi ya Cleophas Munganga. Korti imesaisha kwa kiasi uamuzi wa tume huru ya uchaguzi nchini Kongo CENI ya tarehe 13 Januari. Hivyo imefunga uchunguzi wa matokeo ya rufaa mbalimbali za matokeo ya uchaguzi kwa kutoa uamuzi mmoja uliotangaza wabunge wa kitaifa waliochaguliwa bila shaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Huko Minova ni kwamba meli moja ya kibiashara inayoitwa Baraka ambayo ilikuwa anapeleka toni kadhaa za dawa ukiwa ni msaada wa serikali kuu ya Kinshasa pamoja na ile ya jimbo imeegesha kwa shida kubwa kwenye kifuko cha mtaa wa Minova. Hivyo ni baada ya kupigwa bomu tatu nao waasi wa M23. Meli hiyo Baraka imeripotiwa kusambuka sehemu zake za muhimu na hivyo itakuwa vigumu kwa meli hiyo kuendelea na shughuli zake za usafiri ndani ya ziwa Kivu katika mkoa huu wa Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la rahia Paminova tarafani Kalehe, ameonyesha kuwa yote yametokea pale ambapo meli hiyo ilipokuwa ikitoka mjini Bukavu kwenda Minova ikiwa na msaada wa dawa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 13 mwezi Machi mwaka huu wa 2024, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu kiongozi huyo wa shirika la rahia Sadiki Jije.
Kulikuwa tena bateau Baraka iliessuyer trois tirs za M23 tena asubuhi leo, na bateau Baraka ilikuwa ikitoka Bukavu na inayala madawa une vingtaine de tonnes ya madawa na zikichangana na Plumpy'Nut do ya gouvernement provincial ya Sud Kivu na national pamoja na partenaire UNICEF ku population ya zone de santé ya Minova, y compris les déplacés. Malheureusement wamepata ku ya walikuwa lancer trois tirs ya silaha za ngufungufu na zimeweza kuendommager bateau, lakini hakuna perte ni matériel ni en vie humaine, lakini bateau ilipata ku iliweza kuweza na matériel médicaux zimeweza ku Décharger, lakini bateau ilipata panne, mtaweza kutizama, si jambo rahisi. Donc hiyo inakuwa ijapo siku ya ine tena ma 20h bateau ingine iliessuyer tir. Lundi bateau ingine ilikuwa natoka Minova kwenda Kituku na Goma iliweza essuyer tir, nayo Mungu akasaidia watu hawakukufa na hawakuumia, lakini ilirater tir na ikaweza kufaire tension mu mwingine na mwanamke mwa akazimia pia akajiretrouver tena. Jana mardi bote ingine ilitoka Minova ilikuwa ikienda Kituku iliessuyer tena tir si les mêmes endroits presque, na iliweza fika kwa bahati. Na kwa leo siku ya tatu tena tunaona Baraka nayotoka Bukavu imeweza kupata tir kama na hizo, lakini Mungu alisaidia, hakuna imemi dégâts matériels, lakini bateau iliweza kupata na iliweza kuharibika, na kwa nafasi kapiteni alikuwa na bateau ilikuwa ndani seulement madawa na mambo ya équipage basi.
Upande mwingine, kama vile suluhisho, kiongozi huyo Sadiki Juge ameomba kwa wakuu viongozi wa kijeshi hasa wale wa maji kuvalia njuga mapema swala hilo kabla hayajatokeza maafa ya kiutu katika maeneo mbalimbali kwenye ziwa Kivu, kama alivyorejea mara tena.
Sisi kama shirika la raia tunalomba wakuu viongozi surtout commandement ya force navale na ya flotte navale ku niveau ya Goma na Bukavu waweze kuutiliser mamoyens ambazo serikali imeweza kuwapatia ili waweze kucontrer hizo tirs za maadui. Mais de l'autre part ni kuomba wa armateur na wa petit commerçant kuangalia pamoja na transport et voie de communication, surtout ministre wa transport aweze kuréglementer transport, watu wa ache axe hii ya Minova wakuwe wakiezeka huko Kasunyu, sababu depuis jeudi inakuwa karibuni posho adui akivizia mabateau kwenye ziwa Kivu.
Hamuoni kama usafiri wa meli utafikia kusimamishwa kutokana na hiyo hali ya usalama mdogo, President?
Ndiyo ile inaweza ikafikia, lakini ni kulomba wakuu viongozi wa jeshi waweze kufuatilia jambo hilo na waweze kuwatimua maadui hao kwenye vilima ili raia waweze kupita tronçon Minova, Shasha Sake na wawatoshe kwenye vilima ili trafiki iweze kurudia kwenye ziwa Kivu kama kawaida. Tangu leo tumeona mashua mbili imefanya trafiki Minova tena na zaidi ya bote tatu zimeenda tena hizo maataki. Ni kulomba wakuu viongozi wa jeshi wafanye chini yulu waweze kulibérer barabara na kugomboa milima na fasi yote adui amekamata ili wakaaji wakuwe salama, sababu hatuna choix ingine. Pasipo maji wakaaji Minova watakuwa désenclavés kama vile Goma inakuwa katikati ya maadui.
Huko Butembo dola 380 pamoja na simu 4 aina ya Android kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya uporaji ulioendeshwa na watu 7 wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria ambao bado kujulikana mpaka sasa katika kata ya Wayene manispaa ya Bulengera mjini Butembo Jumatano ya tariki 13 mwezi Machi mwaka 2024. Ili kujua mengi zaidi kuhusiana na kitendo hichi, tunajiunga na mwenzetu Zangos Movies wa Kapuni kwa ripoti kamili.
Hesabu ya hawa majankuti ilikuwa 7. Walijipenyeza katika ile nyumba na kuanza kumtishia baba mwenye nyumba kabla ya kumwomba kitita cha pesa dola za Marekani 380 na simu ine za mkononi Android, jinsi atuambia hapa John Kameta, mwenyekiti wa shirika la rahia kutoka mtaa wa Bulengera.
Kulikuwa mabandia ambayo waliweza kuingia kunako cellule Kakuba quartier Wayene mnako commune yetu ya Bulengera, na ilikuwa mapande ya mainer, ndiyo mabandia saba, kila mtu akiwa na silaha yake, waliweza kuingia kunako parcelle cellule ya Kakuba na waliweza kubeba téléphone ine Android, marque Android, waliweza vile kubeba pesa kiasi ya $380, kitu ambayo inatusikitisha sisi kama wasimamizi.
Wa shirika la raia ni muda ambao waliweza kufanya kunako hiyo parcel ilikuwa presque de 1h mpaka 3h walikuwa na wiko na imposer loi yapo kunako hiyo parcel. Ni kitu ambayo inatusikitisha sisi kama wasimamizi wa shirika la raia kunako komini, na tunaprofite kuita waongozi kuona kwa njia gani wataweza tena kurevoir ma strategie zao kusudi wakati bandia atapenda kuopérer akute ke kuna kwa autorité de l'etat ambayo inakuwa imposée presque partout na hatapata libre passage.
Shirika la raia laomba viongozi na polisi kuhakikisha kufanya mbinu mpya zitakazoweza kusaidia kuziba njia kwa hawa majambazi wanaosumbua sasa mji wa Butembo. Butembo, Nzankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Hatimaye ni habari za kiutu huko Rutshuru ni kwamba hali ya kiutu yaendelea kuwa mbaya kwa wahamiaji wa vita waliokimbia mapambano kati ya jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano nao wazalendo dhidi ya waasi wa M23 kwa msaada wa jeshi la Rwanda katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini. Kwake notable wa Rutshuru Eme Mukandambusa amesema ni zaidi ya wahamiaji 200,000 ndiyo tayari wameorozeshwa katika eneo la Kibirizi, Nyanzale, Vitshumbi na huko Kinkunku. Huyu ameomba serikali na watu wa mapenzi mema kuwajia na misaada ili kuwanusuru maisha yao kama alivyoeleza Eme Mukandambusa.
Wahanga wa vita ama wakimbizi zaidi ya 200,000 wanapitia shida na mateso ndani ya muji wa Kanyabayonga, Kirumba, Kaina na Buleusa hata vile Miriki. Hawa ni wahanga waliokimbia vita za Nyanzale, vita za Kibirizi, Rwindi, Vitshumbi zilizokuwa zikiendeshwa kati ya arme ya Rwanda RDF, UPDF, M23 na Wazalendo hata pia FARDC. Na hawa wakimbizi wengi wao wanakuwa kwenye mafamii dake, wengine wanakuwa kwenye mashule, wengine wanakuwa kwenye makanisa na wanapitia shida mbalimbali sana. Ni kusema tunaomba government yetu iweze kukujia msaada wakimbizi wanaopatikana eneo za side ya territoire de Lubero ambao walikimbia vita kutoka sheferia Bwito Rutshuru, na hawa watu imekuwa zaidi ya siku 10 wanakuwa huko ndani ya mashida. Ni kusema wanakuwa na shida, wanakosa chakula, wanakosa dawa, hawana msaada wowote kutokana na mtu yoyote ambaye amekuja wasalimia hata kuangalia. Ni kusema tunaombea hawa watu government iwasaidie, hata maorganisation non gouvernementales ziwasaidie. Na vile vile tunaomba government wale wa traitre ambao waliangusha migini kama vile Kibirizi, wanapana mine ya Lweshe Somikivu, Nyanzale, Kikuku, Rwindi hata vile Vitshumbi ambao ni migini ilianguka bila kupigana. Tunaomba wale wakubwa waliokuwa wanasimamia vikosi vya jeshi hiyo maeneo waweze kukuwa interpelle pour haute trahison. Fununu zingine zinasema kama kwa leo RDF ambayo inaokipe nusu ya Parc National ya Virunga hasa zone ya Rwindi, wa ecogarde wa ISSN fulani fulani ndio wako wanawasaidia na magari zao na kuwasaidia pia na kuwaonyesha kuwa piste. Hata jana inasemeka walikuwa kotea Chanika kuenda waonesha hiyo kotea Lac Edouard. Ni kusema Lac Edouard ina connecte deja Beni na Lubero. Kama adui hawawezi kumuona gisi ya kutia sécurité ku Lac Edouard, c'est la cité de Kasindi qui est visée à danger. Territoire ya Lubero vile vile iko à danger na vile vile territoire ya Beni via kia Vinyonge. Pour dire tunaomba government yetu ione gisi ya kufanya nguvu chini kuona gisi ya kustope avance ya wateroriste wa M23 ku Lac Edouard.
Mwisho bila shaka wa uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo, msikilizaji, na kushukuru sana kwa kujiunga nasi ili kufaidika na mengi katika uchambuzi wa habari hizi asubuhi ya leo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain ambaye nilikuwa nawe katika uchambuzi huu. Nilisaidiwa vya kutosha naye Jean Makelele Kalajada ni kwenye dawati la mitambo. Sina la ziada na kutakia kila laheri, asubuhi njema, kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.